Paradise Mission Pre and Primary School ni shule ya awali na ya msingi ya kisasa kabisa yenye hadhi ya kimataifa iliyoko mkoani Mbeya, mji mdogo Mbalizi, eneo la Nsalala. Shule ni ya kutwa na bweni, imesajiliwa kwa namba EM 18179. Paradise Mission Pre and Primary School ina mandhari na mazingira pekee kabisa yenye kupendeza, madarasa yenye nyenzo za kisasa za kufundishia. Kila darasa lina television, vyoo na mabafu ya kisasa vinavyosimamiwa na wahudumu maalum wa usafi, mabweni makubwa ya kisasa yenye usafi wa kiwango cha juu, huduma ya chakula bora kwa wanafunzi wote, usafiri wa uhakika kwa wanafunzi wa kutwa. Sasa wanapokea wanafunzi wa awali na wa elimu ya msingi kwa darasa la kwanza, la pili, la tatu, la tano na la sita. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kidogo kidogo. Ada kwa wanafunzi wa bweni ni shilingi 1,500,000 tu. Kwa ada nafuu kabisa, wanakuhakikishia elimu bora na matunzo kwa mwanao muda wote awapo pamoja nao.
Asante kwa kuendelea kuichagua Uhondo Online TV kwa taarifa mbalimbali. Kama hujawa mwanafamilia wa Uhondo Online TV, ni vyema uka subscribe ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zote ambazo tunakufikishia. Ninayekupitisha katika ripoti hii ni Omari Hassani. Taarifa kutokea mkoani Kagera. Waziri wa Maji Jumaa Aweso amefika na kujionea hali ya mradi wa maji Kemondo Maruku wilayani Bukoba. Katika ziara hiyo, Mheshimiwa Waziri ametembelea ujenzi wa tanki lita milioni 3 ambao kwa sasa utekelezaji wake upo asilimia 35. Mradi huo unatarajia kuhudumia wananchi 117,561 katika kata sita zenye jumla ya vijiji 17. Aidha, Aweso papo kwa hapo amepiga simu na kumwagiza kaimu afisa mtendaji mkuu wa Mfuko wa Taifa wa Maji kuhakikisha analeta kiasi cha shilingi milioni 420 anazodai mkandarasi ili akamilishe ujenzi wa tanki hilo kwa wakati. Katika hatua nyingine, viongozi wa wilaya ya Bukoba na mkoa wa Kagera wamepongeza serikali chini ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa hatua ya kuwaletea mradi wa kimkakati wenye thamani ya bilioni 15.8 ambao utasaidia kupunguza hadha ya upatikanaji wa maji kwa wakazi wa vijiji hivyo.
Safi, nipo Kemondo hapa. Ehe, kuna fedha ambazo la ujenzi wa tenki na linasimama kwa sababu ya hamjatoa fedha. Wape milioni 420 ya mradi wa Kemondo. Fedha za mwezi huu ambazo mtazileta naomba muweke hawa Kemondo. Ruwasa 420 mradi wa Kemondo. Ah, sawa. Moja ya miradi ya kimkakati kwetu kwa Kagera ni huu mradi wa Kemondo, mradi wa Kiaka Bunazi. Kiaka Bunazi tunakwenda mwisho, lakini huu naomba muongeze nguvu. Muongeze nguvu. Bora hii miradi mingine muipe udharura wa pesa zake ili iweze kukamilika. Tuna miradi mingi lakini kuna mingine ya kimkakati. Huu ni mradi wa kimkakati. Lazima muda wake mwafaka ufike na hiyo pesa itoke ili tuende tukahakikishe azma ya Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan inatimilika. Lakini tumewapa maelekezo wenzetu wa RUWASA, wametengewa bilioni 21 kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maji katika mkoa huu wa Kagera. Niwaombe sana, fedha hizi mlizotengewa, tafuteni wakandarasi wenye uwezo ili waweze kuabsorb hizi pesa ili kuhakikisha wananchi wananufaika na utekelezaji wa kazi nzuri ya Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan.
Ndio maana nimeona kuna umuhimu mimi kama mkuu wa mkoa wa Kagera nifike ili maelekezo yako niyasimamie. Na kuhakikisha kwamba fedha itakayofika hapa ambayo imetolea milioni 400, hata single cent haitaingia kwenye mfuko wa mtu, hata single cent. Nitahakikisha kama jinsi yale maelekezo ambayo ametoa Mheshimiwa Waziri, wapate hao zabuni wenye kutekeleza kazi, ni wajue na mimi, kwa sababu mimi sipendi Mheshimiwa Waziri wanakuja hapa hivi wanapata kuna changamoto wakati fedha imetolewa.
Hii ni Uhondo Online TV, endelea kuwa karibu nasi kwa taarifa mbalimbali. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment.
Paradise Mission Pre and Primary School ni shule ya awali na ya msingi ya kisasa kabisa yenye hadhi ya kimataifa iliyoko mkoani Mbeya, mji mdogo Mbalizi, eneo la Nsalala. Shule ni ya kutwa na bweni, imesajiliwa kwa namba EM 18179. Paradise Mission Pre and Primary School ina mandhari na mazingira pekee kabisa yenye kupendeza, madarasa yenye nyenzo za kisasa za kufundishia. Kila darasa lina television, vyoo na mabafu ya kisasa vinavyosimamiwa na wahudumu maalum wa usafi, mabweni makubwa ya kisasa yenye usafi wa kiwango cha juu, huduma ya chakula bora kwa wanafunzi wote, usafiri wa uhakika kwa wanafunzi wa kutwa. Sasa wanapokea wanafunzi wa awali na wa elimu ya msingi kwa darasa la kwanza, la pili, la tatu, la tano na la sita. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kidogo kidogo. Ada kwa wanafunzi wa bweni ni shilingi 1,500,000 tu. Kwa ada nafuu kabisa, wanakuhakikishia elimu bora na matunzo kwa mwanao muda wote awapo pamoja nao.